Mgodi wa Geita Gold Mining Limited GGML umewahakikishia wananchi wa mkoa wa Geita kuwa utaendelea kushiriki kikamilifu katika kuchangia maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia miradi ya uwajibikaji kwa jamii. Miradi hiyo inajumuisha sekta muhimu kama elimu, afya, uboreshaji wa miundombinu ya barabara na kuwawezesha wananchi kiuchumi ili kuboresha maisha yao. Akizungumza katika hafla ya kufunga mwaka 2024 iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa St. Aloysius, kata ya Kalangala mjini Geita, mkurugenzi mtendaji wa GGML amesema mgodi huo unaendelea kushirikiana na wananchi huku ukiwapongeza wananchi na viongozi kwa ushirikiano mzuri katika kipindi cha mwaka huu. Mgeni rasmi wa hafla hiyo, mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba, amewataka wananchi na viongozi kuhakikisha tunu ya usalama inazingatiwa katika maeneo ya migodi sambamba na utunzaji wa mazingira. Hii ni News Update Media.
Vile vile akatukumbusha kwamba kama kampuni tunajivunia kwa kiasi kikubwa kwa lile jukumu letu tunalofanya la kurudisha kwa jamii kupitia miradi yetu ya CSR. Ametoa mfano wa shughuli ambazo kampuni imezifanya kwenye sekta ya elimu, kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya miundombinu, lakini vile vile katika sekta ya kukuza kipato kwa wananchi.
Usalama kwenye maeneo ya machimbo ndio ambao unaweza ukaleta ustawi wa watu wetu. Usalama kwenye maeneo ya machimbo ni pamoja na kuzingatia usalama wa wananchi wanaozunguka mgodi. Jambo hili linahitaji ushirikiano wa pande mbili. Pande ya kwanza ni sisi wananchi wenyewe ambao tunaozunguka mgodi, tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda mazingira ya mgodi kuwa salama, ili na wao wahakikishe kwamba wananchi wanaozunguka mgodi wanakuwa salama. Pande hizi mbili zikishirikiana, tunu hii ya usalama kwenye maeneo ya mgodi itaendelea kuwa na tija.
Asilimia 75 ya vijana wetu hawana ajira, na GGM kwa mwanga huu anatusaidia sana kutupa ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo tunapunguza makundi mtaani na kwenda kutengeneza safu ya vijana wenye ajira ili waweze kujitosheleza katika maisha yao ya baadaye.
Tu kwamba changamoto zilizopo najua zitawakilishwa, zitamalizwa. Changamoto kubwa ambazo zilizokuwepo ni kuhusu vibarua. Vibarua hawa tunawashukuru kwa kutupatia nafasi hizo, lakini nafasi hizo zinatolewa mbili tatu. Kwa mfano Shirabela tuna nafasi 4 tu. Tungeomba GGM wakati ujao huu watuongezee nafasi tena.